Lakini wakati ambao Mungu anafurahi ni kwenye kusifu. Sasa ukiona mtu anafanya tu hivi makofi, kunakuwa hapo kuna shida. Tunarudi kule kwenye dini kule nilikokuwa nawaambia nyimbo, kwa sababu ya uchungu watu wanaimba nyimbo, si unalinga nini mwanadamu, kaburi linakusubiri. Sasa wimbo gani huo? Yesu rudi haraka, wanao tumechoka, ni wimbo wa kuabudu. Usiporudi baba, sisi tutavuta bangi. Who cares? Ukivuta bangi ni wewe. Lakini yeye haumtishi, ila tunamwabudu Mungu. Haleluya. Amen. Sasa wakati nataka niongee kuhusiana na nguvu ya sadaka. Watu wengi sana huwa wanakuwa wanasikia maneno huko mtaani, hasa ukiangalia huko mitandaoni. Ukuta watu wasikia maneno kuwa usitoe sadaka kwa sababu ukitoa sadaka unamtajirisha mtumishi unayempa. Sio kweli ndugu zanguni. Sadaka ni kwa ajili yako wewe. Amina. Mimi nimekuwa shahidi kwenye swala hili la sadaka. Yaani kwa utoaji wa sadaka mimi nimemuona Mungu kwenye mambo mengi akinisaidia ambayo yalikuwa hayawezekaniki kabisa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sadaka. Angalia, Mungu mwenyewe alikuwa na uwezo tu wa kukomboa ulimwengu hivi, aseme ulimwengu wote tayari ugeukie uje kwangu. Lakini ni kwa nini ikabidi mpaka atoe sadaka inayouma ya mwanaye Yesu Kristo? Ni kwa sababu kwenye sadaka ndipo alipokuwa anaamini na kutegemea kuwa atavuna ulimwengu wote umgeukie kwa sababu ya kumtoa nani? Mwanaye wa pekee. Sasa sisi huku kuna watu wanatuambia sadaka zilikuwa agano la kale. Hayo ni mafundisho potofu ndugu zanguni. Tena Yesu alikaza zaidi kwenye mafundisho haya kwa sababu agano la kale ilikuwa ni sheria. Yaani kutoa ni lazima utoe kwa sababu ni sheria na ni torati, lazima utoe. Lakini ilipokuja huku kwenye neema, huku ndio kumekazwa zaidi. Huku ni kuhusiana na kupanda na kuvuna. Ukivuna hakuna ukipanda hakuna utavuna nini? Ndio. Ndio maana unaona Yesu kwenye kitabu cha Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtarudishiwa vifuani mwenu kiasi cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa hata kumwagika. Kwa nini? Lakini wewe ndio unaanza kutoa kwanza. Ndio kanuni ya Mungu. Ndio maana unaona Biblia inaposema yeye amefanyika kuwa mjumbe wa agano lililo bora zaidi, huku sadaka ndio zimekazwa zaidi kuliko kule mwanzo, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni sheria. Kutoa ni lazima utoe kwa sababu ni sheria, usipotoa basi sheria itadili na wewe. Lakini huku ni kutii sheria bila shuruti, kwa sababu huku ni swala la utoaji. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 8:22 inasema maadamu nchi, mbingu na nchi zidumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Hilo ni jambo la msingi sana kuweza kulijua. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu kanuni za kupanda na kuvuna amezishikilia yeye mwenyewe. Kwa sababu kanuni zingine ni rahisi watu kupindisha. Unaweza ukaenda mahakamani ukashangaa ambaye mtu hana haki akapewa haki, alafu wewe mwenye haki ukaenda ukafungwa gerezani. Lakini unaweza ukaenda hata tumewahi kuona hata vyuoni au shuleni. Unaweza kukuta tu matokeo yakapindishwa, yule aliyekuwa amefaulu ukaambiwa amefeli, alafu aliyefeli ukaambiwa amefaulu. Lakini kanuni ya kupanda na kuvuna ni Mungu mwenyewe anaishikilia. Kwa maana kuwa wewe wenzako hawawezi wakawa ule msimu wa kupanda wanapanda, wewe umekaa umelala. Alafu wakati wa kuvuna wanasema tunaenda kuvuna kesho, na wewe unasema ngoja na mimi nikapande leo ili kesho nivune nao. Haifanyagi kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunaangalia umuhimu wa sadaka. Usidanganywe na mtu kwa eti wewe ukitoa sadaka si utafanyaje. Sio kweli. Na niliwahi kukuambia hapa tena kuwa Mungu hana shida na hiyo shilingi 10,000 yako au hiyo 100,000 yako au hiyo 1,000,000 yako. No, no, no. Mungu mwenyewe kwenye Zaburi ya 50 anasema kama ningekuwa na njaa nisingekuambia, kwa sababu hayawani wote na ndege wote ni wa kwangu, ningekula. Kule Ngorongoro, sijui Serengeti, sijui wapi kule, kuna nyumbu wengi kweli. Mungu angekuwa na njaa angekula wale nyumbu kule. Lakini anachokitaka, anataka ushirika baina yako wewe na yeye. Kwa ameweka fedha kama kipimo na kipimio. Ndio maana Biblia inasema uwezo ukatumikia mabwana wawili. Ungedhani ingesema uwezo ukatumikia shetani na Mungu, lakini anasema uwezo ukatumikia pesa na mali na Mungu pia. Kwa nini? Kwa sababu mali na yenyewe usipoiweka katika mikono ya Mungu, na yenyewe inageuka kuwa ni Mungu wako pia vile vile.
Kwa hiyo ninaomba wakati tunaenda kutoa hizi sadaka zetu tuweze kujua nguvu ya sadaka. Haleluya. Nguvu ya nini? Kuna mtu naongea naye hapa? Kuna mtu anaelewa anachokiongea? Nguvu ya nini? Nguvu ya sadaka. Kwa sababu nakumbuka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, Biblia inaelezea kuhusiana na wana wa Israeli walipokuwa wametenda dhambi, walikuwa hawaendi hivi hivi kwa Mungu. Walikuwa Mungu amewapa maagizo kuwa mtachukua mbuzi wawili. Mbuzi mmoja atakuwa ni wa Mungu na mbuzi mwingine atakuwa ni wa Azazeli, ambaye mbuzi wa Azazeli kuhani atachukua dhambi zote za wana wa Israeli na kuziweka juu ya yule mbuzi, alafu yule mbuzi atafukuziwa nyikani akaliwe na wanyama, manake huyu ndio amebeba nini? Dhambi za wana wa Israeli. Ilikuwa ni sadaka. Lakini shetani, ukumbuke, alikuweko mbinguni. Anaelewa kanuni zote za Mungu. Anakuzuia usitoe kwa sababu anajua hapo ndio kwenye mafanikio yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Shetani alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni na anajua kanuni zote. Yaani ili mtu aweze kufaulu, aweze kufanikiwa ni kwenye matoleo. Ndio maana utasikia huku naambiwa, oh, hawa watumishi wanaokuambia toa sadaka ni matapeli. Mtumishi gani anataka kukutapeli? Isipokuwa ni kanuni, ni wewe kwenye kupanda, si ndio eh? Mimi maisha niliyokuwa naishi ukaniambia tena niache kutoa sadaka, mimi nitakupiga ngumi. Ninaamini ni rahisi Mungu kunisamehe nikikutwanga ngumi moja ili uache ujinga unaotaka kunieleza kuhusiana na sadaka, kwa sababu kanuni ya sadaka mimi nimeiona. Haleluya. Wote unaowasoma kwenye Biblia waliokuwa wamefanikiwa hawakuwa waombaji wa kwenda milimani miezi 6 kwenda kuomba. No, no, no. Walikuwa ni watoaji wa nini? Wa sadaka. Hata kama walikuwa wanaomba, lakini sadaka pia. Na wengi sana sisi wana maombi, maana hata mimi mwenyewe ni mwana maombi. Haleluya. Yes, mtu mmoja nilimwambia wewe uweze ukaomba kama mimi. Mimi naombeaga makorongoni huku chini. Kwa sababu milimani si mnaenda kuomba na shetani amejua hao wanaombeaga milimani. Kwa mimi nimemkwepa shetani, naombea makorongoni. Sasa sisi wana maombi huwa tunawaambiaga watu yule mwanamke anaitwa Hana kuwa huyu alikuwa ni muombaji, lakini tunaacha kipengele cha sadaka. Si kama mnaelewa hilo jambo. Biblia inasema huyu mwanamke Hana alitoa mara mbili kuliko mke mwenzake yule nani, Penina. It means Penina angetoa mara tatu bado Hana asingepokea huo muujiza. Lakini yeye ilibidi atoe sadaka kumzidi yule. Sasa leo hii watu tutakuwa tuna wivu. Ukimwona mtu amefanikiwa, hujui kafanikiwa. We toa sadaka, na ukiona Mungu hajibu, badilisha aina ya nini? Aina ya sadaka. Hatuwezi kuja na shilingi 500 500 ukamtegemea Mungu akupe gari kwa shilingi 500. Hiyo ni kitu haiwezekani. Kwa hiyo kila mtu unayemuona amefanikiwa, kuna ibada ya namna fulani ameifanya, kuna madhabahu ya namna fulani ambayo ameenda. Hakuna mtu aliyefanikiwa yukogo tu hivi hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya sadaka. Amen.